Vile ambavyo atamwambia huyu kijana. Akaona ndege akipita juu, an aeroplane. Na naye akauliza kijana swali, ile ndege unaona huko juu inatoshana namna gani? Praise the name of the Lord.
Amen.
Kijana akamwambia, ile ndege naona ni kakitu kadogo, hata ninashindwa watu huwa wanatoshea hapo ndani kwa namna gani? Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa ni kijana na baba wanaulizana maswali. Mwathani arogocwo. Haleluya. Sasa mzee akachukua kijana wake siku moja akampeleka airport. Praise the name of the Lord. Na akamwingiza katika kule uwanja wa ndege, akamwambia hii ni ile ndege tuliona wakati mwingine, sasa unaona inatoshana namna gani? Kijana akasema hey, sasa naona ndege ni kubwa, inaweza toshea watu wengi. Praise the name of the Lord. Wenda ikawa alifunguliwa mlango na akaona vile ndege ambavyo ni kubwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Sasa naye mzee ama huyu baba akamwambia kijana, if you want to know the size of God, you must come near him. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua vile Mungu anatoshana, ni lazima umkaribie. Vile unakuja karibu na Mungu, hivyo ndivyo Mungu anaendelea kuwa mkubwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ndege ikiwa juu inaonekana ni kitu kidogo kwa sababu ya umbali ambayo iko. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini inapokuja chini na uikaribie, unakuta kwamba ni kitu kikubwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wapendwa, our God is so great.
Wacha, wacha.
Bwana asifiwe.
Wacha tabia mbaya.
Mungu wetu ni mkubwa sana, lakini ndio uweze kuona huu ukubwa wake ni lazima umkaribie.
Utapigwa na shosho ama pasta.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So ndio tuweze kuona ukubwa wa huyu Mungu wetu ni lazima tumkaribie. Praise the name of the Lord. May God help us tuweze kupiga hatua tukienda mahali Mungu yuko. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuweze kumsongea Mungu, tujue ukuu wake, kwa sababu tutakaojua ukuu wake tutaweza kumtumainia hata na zaidi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So it is my prayer ya kwamba sisi sote tukaribie Mungu ndio tuweze kuona ukuu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
We give our life to Jesus, tumkaribie ndio tuweze kuona ukuu wake. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tunaweza kuwa tunasikia watu wakisema jinsi Mungu alivyo mkubwa, jinsi Mungu anavyotenda mambo makubwa, lakini kwa sababu tumekaa mbali, mambo ile inaweza kosa kutufikia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, wacheni tumkaribie Mungu. Bwana asifiwe. Na tutakapomkaribia Mungu tutaona ukuu wake na tutaweza kumwamini hata na zaidi katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Kuna kitu tumesoma ya kwamba the more you come close to God, the more God will be great for you. Vile unavyoendelea kumkaribia Mungu, hivyo ndivyo anaendelea kuwa mkubwa katika maisha yako, na hivyo ndivyo utaweza hata kumwaminia mambo makubwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are we together? Yes, wacheni tumkaribie Mungu. Let us be there for God. Let us be ready to serve God. Mwathani arogocwo. I want to give another story. Hallelujah. Amen. Another story is for a certain pastor, mchungaji mmoja ambaye alikuwa mchungaji kwa miaka, alikuwa anatembea katika njia za Bwana. Praise the name of the Lord. Na alikuwa anamtumikia Mungu kwa moyo wake wote.
Amen.
Lakini siku moja akaletewa ripoti ya kwamba msichana wake hapatikani, amekuwa kidnapped. Praise the name of the Lord. Na yule mchungaji alikuwa na mkutano ambao ni wa Injili. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa akiwa pale anajiuliza, sasa niko na ripoti, mtoto wetu amepotea, hatujui ako wapi. Niko na mkutano ambao ni wa kuenda kuambia wengine jinsi Mungu alivyo mkuu, Na vile Mungu alivyo mwaminifu kwa wanaomwamini. Praise the name of the Lord. Naona wakiulizana pale nyumbani bibi yake, tutaweza kuhudhuria huu mkutano kweli, na vile ambavyo mioyo yetu imefinyika, na vile ambavyo mshahara wetu hatujui yako wapi. Bwana asifiwe. Lakini wakiwa mahali pale, akiwa anajiuliza maswali mengi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia, I called you to serve me in season and out of season. Praise the name of the Lord. Mchungaji hakuwa na lingine ila tu ni kujitayarisha na kwenda katika mkutano wa Injili. Praise the name of the Lord. Na alipofika mahali pale, Mungu alimtumia kwa njia kubwa, akahubiri Injili, wengi wakakuja kwa Kristo, wengi wakapona, wengi wakakombolewa. Bwana asifiwe. Na tena akamaliza. Praise the name of the Lord. Na alipomaliza akashika njia na kuelekea nyumbani. Lakini akiwa mahali pale, sasa ndio anakumbuka ya kwamba na ni kweli na mtoto wetu amepotea. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya kuaminika na ile kazi ambayo Mungu amemuitia, alipokuwa njiani akienda nyumbani, akapokea simu ya kwamba mtoto wake amepatikana na ako salama. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Sijui nini hiyo ambayo huwa inakuzuilia kumtumikia Mungu. Sijui ni sababu gani umekuwa ukisimamisha miaka iliyopita ambayo ilizuia umtumikie Mungu kwa njia ambayo inafaa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Wapendwa, we are called to serve God in season and out of season. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tumeitwa tumtumikie Mungu kwa hali zote, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana arogocwo. But many are the time we have failed these days because we always have excuses why we don't want to attend the service, why we don't want to attend the morning devotion, why we don't want to attend fellowship. And we have many, many reasons why we don't want to be in a kesha. Praise the name of the Lord.
Amen.
May God have mercy on us. Praise the name of the Lord. Sijui ni sababu gani umekuwa ukisimamisha. Now we are going to the end of the year. Praise the name of the Lord. Tena tumebakia na kesha moja ambayo ni ya kufikisha mwaka. Praise the name of the Lord. You know you have come gap. Unajua umekuja ngapi na ni ngapi hujakuja. That's up to you. Praise the name of the Lord. But I want you to ask yourself, ni mambo yapi haya ambayo yanakuzuilia? Praise the name of the Lord. Because God have called you to serve him in season and out of season. Praise the name of the Lord. Mungu atusaidia kwamba wakati mitihani kama ile itakuja, tutaweza kutokea tukiwa washindi. Hallelujah. The reason why I'm saying this, nimesema ya kwamba now 5 years have gone. Praise the name of the Lord.
Amen.
We must go to another level. Mwathani arogocwo. Amen. Sasa miaka ya utoto imeisha. Praise the name of the Lord. Now let us upgrade. Hallelujah. Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu hatatuaminia kama utaendelea kukaa vile viwango vya chini. Praise the name of the Lord.
Amen.
If my son Victor hata grow up, naonyesha kwamba amekomaa, kuna vitu sitampatia hata kama ni kijana wangu na ile mali najua ni yake na nimemwekea, nitagojea mpaka akomae. Praise the name of the Lord. Kuna mambo lazima Mungu atagoja tuweze kukomaa ndio aweze kuiachilia. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si Mungu atubariki tunapoenda kuinuliwa viwango vingine, tunapoenda kumtumikia Mungu kwa hali zote, when things are good and when things are not good. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Now let us go to the word of today. I want to speak about turning your prison to a place of praise. Hallelujah. Turning your prison to a place of praise.
Praise.
Tell your neighbor, turn your prison to a place of praise.
Turn your prison to a place of praise.
Hallelujah.
Amen.
Turn your prison to a place of praise. Ati ubadilishe mahali ama ubadilishe mahali ambapo uko na shida ambazo unapitia, changamoto ambazo unapitia, ukiwa katika hali uinue sauti ukamtukuze Bwana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Turning your prison to a place of praise. Kubadilisha mahali pako pa kudunishwa upafanye mahali pa kumuinuliwa Bwana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũcenjie handũ haku ha kũmeneka ũhatue handũ ha kũgocera Ngai. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Turning your prison to a place of praise. Praising God in prison. Hallelujah. You know, it is not easy to do this. It is easy as we say it, but when we come to put it in practice, it is not easy. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. It is not easy to praise your God when you are in prison. Bwana asifiwe. Many at the time, wakati mwingi huwa tunanung'unika kwa sababu mbele za Bwana because of what we are going through. Praise the name of the Lord. Hallelujah. It is only people who have great faith will be able to praise God in their prisons. Praise the name of the Lord. Ni watu ambao wana imani kubwa wataweza kumtukuza Bwana wakiwa katika hali ambazo sio za kupendeza. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. It is not all people, but this how we should do. Even when we are going through trials, we should give our God praise because He is only the one who will come and brought us out of those challenges. Bwana arogocwo.
Amen.
When we praise God in prison, hiyo ni kumwambia Bwana, here we are, tunajua ya kwamba wewe ndiye unaweza tutoa. Praise the name of the Lord.
Amen.
When you praise God in a prison, unamwambia Bwana, hata katika hali ambayo niko ndani yake, ninajua ya kwamba Bwana unaweza na nguvu za kunitoa mahali hapa. Praise the name of the Lord. But when you are complaining, you are telling God, I am not trusting you that you deliver me from these challenges that I'm going through. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
So it is up to you, it is up to me to know whether you are going to praise God who will deliver you from the prison, or you are going to tell God, I am not sure that you deliver me from this prison. Praise the name of the Lord.
Amen.
So it is good we praise God even when we are going through trials. Hata wakati tunapitia changamoto, ni vyema kumwabudu Bwana kwa sababu hawezi akapungukiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
What is faith? Faith is evidence of things not seen. Faith is evidence of things not seen. It's the evidence of victory which you don't know where to come from. Praise the name of the Lord.
Amen.
Faith is the evidence of things not seen. Ya kwamba unamwaminia Mungu mambo ambayo haujui vile ambavyo atafanya, lakini kwa sababu ni Mungu na hawezi pungukiwa, unamwambia ya kwamba I am praising you in this situation because I know you are able to deliver me from these challenges. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wapendwa, let us walk by faith and not by sight. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba without faith we cannot please God. Bila kuwa na imani hatutaweza kumpendeza Mungu, hatutaweza kumfurahisha Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu yeyote ambaye anamkimbilia Bwana ni lazima ajue ya kwamba Mungu yuko na Mungu anaishi na anawasaidia wanaomtumainia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So may God help us that we may praise God even when we are in prison. Bwana asifiwe. The Bible says in the book of Daniel, chapter number 11, verse number 33b, but the people that do know their God shall be strong and do exploit.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
People who know their God well, they can praise God even when things are not working. Bwana asifiwe. Pastors who know their God well, they can go and preach even when their daughters are missing. Praise the name of the Lord.
Amen.
Those who know their God well, wale ambao wanamjua Mungu wao vizuri, wanaweza muinua Bwana hata wakati hali zinaonekana sio nzuri. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wanajua Mungu wao ni mkubwa kuliko zile changamoto ambazo wanapitia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie that we became those people who know their God well. Tufanyike wale watu ambao wanamjua Mungu wao vizuri. Bwana asifiwe. Those people who cannot be moved, watu ambao wataondolewa mahali pao pa kumsifu Bwana kwa sababu ya hali ambazo wanazipitia. Praise the name of the Lord. Those who can praise God even when they don't know what they will give their children as a lunch or even as a supper. Praise the name of the Lord. Those who praise their God even when their children, they have been sent home because of school fees. Praise the name of the Lord. Because our God is greater than the school fees. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is up to you. Juu ya kwamba Mungu wako unamtoshanisha na nini? Hallelujah. Mungu wako utamtoshanisha na nini? Kama utamtoshanisha na school fees, wakati watoto wamefukuzwa shule kwa sababu ya school fees, wewe unavunjika moyo, unaanza kupiga nduru, eh? Na hata huna nafasi ya Mungu, unalalamika mbele za Bwana, unamwambia amekuacha. Praise the name of the Lord. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Mwathani kĩarogocwo.
Amen.
Tumenye Ngai witũ na tumenye ũrĩa Ngai witũ aigana. Haleluya. Tumukuhĩrĩrie, tumumenye wega. Praise the name of the Lord. Tutakapomkaribia, we are going to be able to trust him even more and more. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nafurahisha na neno ambalo Paulo anasema ya kwamba even when, hata wakati nimefungwa, kile ambacho huwa kinanitia nguvu ni ya kwamba injili ya Kristo haikuangi imefungwa. Haleluya. Even when you are going through challenges, Bwana asifiwe. Injili ya Kristo haikuangi imefungwa. Hivyo ndivyo Paulo anasema, kwa sababu Paulo he went in prison many times in his Christian journey. Katika safari ya Paulo alipitia mambo mengi, anafungwa kwa sababu ya Injili. Praise the name of the Lord. Ikafika mahali akasema, ninafurahia kwa sababu hata wakati nimefungwa Injili ya Kristo haikuwangi imefungwa. Praise the name of the Lord. Sikuwe mtu ambaye atasema nitamtukuza Bwana hata wakati niko katika shida, kwa sababu hata wakati napitia shida ninajua ya kwamba mkono wa Mungu ambaye ni wa kuinua haukuwangi umepungukiwa. Praise the name of the Lord. Mkono wa Bwana ambao huwa unainua wale ambao wako chini na wanakula pamoja na wafalme hauwangi umefungwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Our God is so faithful. Mungu wetu ni mwaminifu. Wapendwa, let us continue to serve this God. And we serve him in all seasons. Praise the name of the Lord.
Amen.
Because he is a faithful God. Yeye ni mwaminifu. Na katika safari hii ambayo ni ya wokovu, I want to tell you today, challenges will come. Praise the name of the Lord. Changamoto zitakuja, lakini hata ukiwa katika ile hali, jua ya kwamba kuna Mungu ambaye ana nguvu kuliko shile shida ambazo unazipitia. Praise the name of the Lord. Ndio tuweze kumtumainia huyu Bwana, ndio tuweze kumtumikia huyu Bwana. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja wa wale ambao walinifunza ama walinilea kiroho aliniambia kwamba kazi ya Mungu haifanyangwi na mtu ambaye hana kazi nyingine. Praise the name of the Lord. Wĩra wa Ngai ndũrutagwo nĩ mũndũ wagĩte wĩra ũngĩ. Wĩra wa Ngai ũrutagwo nĩ mũndũ ũtigĩte wĩra ũngĩ. Praise the name of the Lord.
Amen.
So if you wait when you will be idle to come for fellowship, it is better you Nĩ mũndũ wagĩte wĩra ũngĩ. Wĩra wa Ngai ũrutagwo nĩ mũndũ ũtigĩte ũngĩ no akoiga rĩu ngamba gũthiĩ gũtungatĩra Mwathani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So don't wait until when you be idle to come and worship the Lord. Hallelujah. That's not worshiping the Lord. You are just trying to make yourself busy. Praise the name of the Lord. But when you unaacha mambo yako unasema kwamba I will close my business and I go and worship the Lord first. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ninajua hata hii biashara ni Mungu amefanya ikue, ni Mungu amenibariki nayo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So let us serve God. Let us praise God in all situations. Hata wakati biashara zetu zimefifia, hata katika hali hiyo mwambie Bwana anastahili. Praise the name of the Lord. Bwana ni arogocwo. Wakati mambo imekuwa magumu, just like the other day, the time of COVID. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Mbia cia Ngai nocio ciagaga. Andũ nĩ mathiaga kũndũ kũingĩ, watu walikuwa wanatembea mahali kwingi, lakini siku ya Jumapili nasema Kagwe alisema tukae nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini wakati wa soko wako pale saa 11 asubuhi. Praise the name of the Lord. Lakini wakati wa kwenda katika nyumba ya Bwana watu walikuwa na visababu. Praise the name of the Lord. Bwana arotuiguĩra tha na atuĩke wega. Bwana asifiwe. Let us serve God. Let us be ready to serve God. Let us submit to our God. Praise the name of the Lord. Kwa sababu sio bure kumtumikia Mungu. Utakapomtumikia Mungu kwa bidii, naye Mungu atajitukuza. Tutakaposimama tutukuze Mungu, naye Mungu atajitukuza na sisi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ukiamua kumtukuza Bwana katika maisha ambayo unaishi, nawe Mungu atajitukuza na wewe. Mwathani arogocwo. Ngai arogĩtũteithia. Ngai arotwĩka maũndũ mega. Tuwe watu ambao ni wa kumtukuza Bwana kila wakati. Hallelujah. I just want to read the word of God from the book of Acts. Hallelujah. Acts chapter number 16 from verse number 25. And God will bless us. Tusikie hadithi ambayo tunaijua, but there is a revelation here today. Hallelujah. Bwana asifiwe. Are we together? Amen. Ehe, Biblia inasema hivi. And at midnight Paul and Silas prayed and sang praises unto God, and the prisoners heard them. Praise the name of the Lord.
Amen.
We know this story. Sikuanza pale juu vile ambavyo Paul and Silas, when they were going to pray, when they were going to their place of prayer, wakati walikuwa wanaenda mahali pa maombi ama wakati walikuwa wanaenda kuomba, Bwana asifiwe. When they are on the way, wakakutana na mama mmoja ambaye she was a diviner. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na Paulo akahurumia yule mama kwa sababu ya maroho ambayo yalikuwa nafanya kazi ndani yake. Praise the name of the Lord. Ni kama siku ya leo, there are so many diviners. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
There are so many diviners ambao hata wengine tunakaa nao katika mji huu. Ehe. Lakini wakati mwingine huwa tunahurumia watu ambao tunaona wakienda mahali pale. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tunaona wakienda mahali pale, angĩ mareita andũ ago tuko nao hapa. Tunaona watu wanaenda mahali pale wakidhania ya kwamba watasaidikia pale, lakini wanapoenda mahali pale mambo yao inaendelea kuwa mabaya. Praise the name of the Lord. So Paulo akahurumia yule mama, lakini kwa sababu kuna watu walikuwa wanafaidika na vile yule mama alikuwa anafanya, watu wa mji ule wakamwinukia Paulo and Silas. Praise the name of the Lord. Wakawachapa, wakawaweka in a prison. Bwana ndiye arogocwo. And now we started. Biblia inasema, and at midnight Paul and Silas prayed and sang praises unto God. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Paul and Silas Ambao walikuwa wanaenda katika uombezi, wakashikwa na wakachapwa na wakawekwa in a prison. At midnight, wakiwa in a prison, they were praising the Lord. They were praying and praising the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ask your neighbor, kama ni wewe ungekuwa unafanya nini?
Ungekuwa unafanya nini?
Many of us tungekuwa tunalalamika, mimi hata sitakuwa naenda hiyo maombi kama ndio imeniingiza hapa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. But the Bible says that at midnight Paul and Silas were praying and praising God. Bwana asifiwe. These are people who know their God. Bwana asifiwe. Wanasema, despite the challenges that I'm going through, I must go and praise my God. Praise the name of the Lord. Bila kujali yale ambayo ninapitia, bila kujali ule uchungu ambao niko ndani yake, I must praise my Maker. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Bwana ni worship. These Paul and Silas were praying and praising unto God. And some and the prisoners heard them. Kwa hivyo hawakuwa wanaimba kimoyomoyo, walikuwa wanaimba kwa sauti. Praise the name of the Lord.
Amen.
You know, the believers of today, mambo mingi tunaifanya kwa kiroho. Ndinoka fellowship we no tumo hamwe kiroho. Ndinoka kanitha-ĩ no tumo hamwe kiroho.
Usianze, usianze.
Bwana asifiwe. Hawa watu hawakuwa wanaimba kimoyomoyo, walikuwa wanaimba kwa sauti. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wapendwa.